Mambo naenda kusema kitu ambacho najua kaka zangu watamind kidogo, lakini kitaokoa mabinti kiasi fulani. Naombeni niwaambieni ule ukweli, ukweli kabisa. Naomba wanawake mtofautishe umiliki na upendo. Twendeni taratibu. Mwanaume anaweza akakumiliki na hakupendi. Umiliki kwa mwanaume unanyanyua wanaume wake, unampa ego, unampa pride. Mimi namiliki ule dada, na inaweza kuwa hakupendi. Na ndio maana mnanipigia simu niambia dada ananitunza, lakini anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ananitest, anafanya hivi na hivi na hivi, lakini ana mtu sijui amenifanyia hivi na hivi, lakini you see, you can never hurt a woman that you love. Never. Hauwezi kumuumiza mwanamke unayempenda. Huwezi jamani. Kaka zangu ambao wanapenda kweli wanaelewa, you can never hurt a woman that you love. Na wanaume wenyewe sidhani kama wanaelewa hichi kitu. They own you, wanakumiliki, wamekutolea mahari, unakaa kwenye nyumba yake, unafanya vitu, wewe ni wake, but not love. If a man loves you, he can never put you in a position to doubt yourself twice. He can never put you in a position of crying every night. He can never put you in a position of doubting if you're a woman. You can never. Mwanaume akipenda anakuwa chizi, anakuwa yani sijui niwaambieje. Sijui, yani sijui nikwambie, yani sijui niwaambieje. Sijui niambieje. And ndio maana napendaga sana kutoa mfano wa Wasukuma. Jamani, Wasukuma akipenda, yo. Ndio mfano wangu mzuri sana. Just angalia Msukuma akipenda anavyokuwa. That's exactly how men love. So wapenzi wangu, msichanganye umiliki na kupenda. Na wanawake wengi sana tunamilikiwa, hatupendwi. Tunamilikiwa kwa sababu tunapewa vitu, tunaishi kwenye nyumba nzuri, tunapewa magari, tunapewa biashara, lakini mwanaume bado yuko huko, bado anaendelea kufanya mambo, bado anaendelea kukuumiza. So ni ukweli mchungu, but umeze. Kama unafurahia umiliki, endelea kumilikia, there's no problem. If you are looking for love now, endelea kutafuta, labda utapata. And bad enough ni kwamba wanaume wanatumia hiyo technique kuonyesha kwamba wanatupenda. Wanatumia umiliki kuonyesha kwamba wanatupenda. But that's not love. That's ownership. That's you are being owned. Ndio maana kwamba wewe ni wangu, wewe ni hii ya hivyo, wewe tulia hapa, tulia. You understand? Because that man is owing you but not loving you. Najua nimeumiza watu wengi sana, but it is what it is. It's very hard to swallow. But a man who loves you can never put you in a position to cry, to hustle, to doubt yourself twice. Never. Chukueni mfano kwa Wasukuma.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.